Watoto yako wameanza kudrift, wajukuu wameanza kudrift, wameanza kutoka kwa kile ambacho unafanya. Hiyo nakwambia is a sign that ya kwamba this family, this lineage ambao natoka niweze kuiangalia sana, kwa sababu inaweza kuwa lineage hii nimetoka ni lineage ambayo imekuwa a broken vessel, kama vile kina Eli na wale wengine Mungu angeweza kuwatumia. So kunakuwa na hiyo drifting, watoto wana drift, wajukuu wana drift. Mimi naabudu Mungu huku, ninakuta watoto yangu nao wameanza kudrift, wameanza kuingia katika mambo fulani. And that's why we pray for families. Hatuombi kwa sababu Mungu hawezi kufanya. Kuna mambo unaweza angalia wewe mwenyewe ikifanywa na watoto na wajukuu na watu wenu, ukajua kwamba we are drifting as a family, mahali ambapo tunaelekea upanga unaanza kuingia polepole katika boma yetu. Lakini kabla upanga haujakata mtu, unaweza simama ukapigana na mambo hayo. Mungu ametupatia mafuta, Mungu ametupaka mafuta, ndio tuko katika mfungo kupigana na mambo kama hayo. Every ukiona sensitivity ile watu wanafanya mambo nyingi, hata kwa watu wa mlima tunaombea Mungu, tunasema ya kwamba kule tunaona tunapelekwa mahali upanga unaanza kunolewa wa kuweza kumaliza jamii, na tunaanza kupigana na mambo hayo. Any spiritual, wakati tunaona spiritual sensitivity inakwisha, mtu anaweza ita Mungu jina yeyote. Mungu mtu hana shida na hana tatizo, na majina yanaposemwa kama hayo ya dhihaka, unakuta ya kwamba watu wanacheka juu ya kwamba upanga umenolewa wa kuweza kuangamiza jamii. Na wewe kama mtu wa Mungu unaweza simama. Mungu anasema natafuta mtu mmoja, na ndio tuko katika mfungo siku ya leo kusema ya kwamba ile ghadhabu inataka kumwagwa katika jamii zetu, tunasimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Ingia kwa maombi sasa, ambia Bwana kila ghadhabu ambao Bwana ameshika, ambao Bwana ako tayari kumwaga kwa sababu ya jamii, kwa sababu tunaombea jamii zetu, mahali ambapo tulivunja ukuta, mahali ambapo mwanya uliweza kupatikana na kukaingia uabudu na ushirikina wa kila aina, ukafanya Mungu akasirike. And God became angry because of our families. We can go before the Lord, we can stand on the gap, and that's why we are praying for our family. Tunapoona hizo cycles zinaendelea, divorce zinaendelea, mambo zingine zinaendelea, maroho ya barrenness inaendelea, maroho ya rebellion inaendelea, pigana nayo, maroho ya ulevi na dawa ya kulevya na uabudu wa sanamu.
Hmm? Au ulikuwa wapika? Ulikuwa wapika? Anda ukapike. Kapike. Baba wapika. Wapika. Sasa wapika na hata hujaweka maji.
Hayo ni mambo, ni sign ya kwamba kuna mahali ambapo the covenant hedge imevunjika mahali, wapendwa, na watu hawako chini ya covenant tena. Shetani anaweza ingia kwa wepesi, ndio shetani anapata nafasi ya kuingia kwa wepesi mahali ambapo tunakuta ya kwamba.